لا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ويسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس. وقال صلى الله عليه وسلم: إن لله في أيام دهركم لنفحات ألا فتعرضوا له. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatunabudi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada ya salatul Jumu'ah. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Vile vile ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya tukiwa tuko tayari kukaribisha mwezi wa Dhulhijja, ikiwa leo ni tarehe 29 katika mwezi wa Dhulqa'da. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Dhulhijja. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu lah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna lillahi, anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi ayami dahrikum, katika masiku yenu ya mwaka, lanafahat, ana masiku ambayo kwamba anatoa karamati zake, anashukisha rahma zake, anashukisha barakati zake. Ala fata'arradhu la, enyi Waislamu, enyi waumini, yatafuteni haya masiku na muyapatilize haya masiku. Yatafuteni katika masiku yenu ya mwaka, ni masiku gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutushukishia rahma zake, hutuongezea baraka zake, hutuongezea thawabu zake. Alafu mimi na wewe kama Waislamu tuyapatilize masiku kama haya. Na miongoni mwa masiku kama haya ni haya masiku ya al-ashru min Dhulhijja, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia aliposema katika Al-Qur'anul Karim, wal fajri wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa walayalin ashrin, na masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, kama mufassiruna wanavyoeleza katika tafsiri zao. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, haya masiku ambayo kwamba yako mbele yetu ni masiku ambayo kwamba ni matukufu, ni masiku ambayo kwamba yana ubora yatosha, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Haya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja ndiyo afdalu ayami dunya, ndiyo masiku ambayo kwamba ni bora zaidi duniani, ni masiku ambayo kwamba yameshinda masiku mengine yote ambayo kwamba yako katika mwaka wetu. Kwa hivyo kama tulivyotangulia kusema, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradhu lah, katika hayo masiku ambayo kwamba kuna nafahat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-ashru al-awailu min Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Haya masiku yanataka kukabiliwa vipi? Kabla hatujaingia katika haya masiku, tufanye nini? Tujiandae na lipi? Baadhi ulama katika kutueleza tufanye nini katika kukaribisha mwezi wa Dhulhijja, wanatuambia jambo la kwanza ni at-taubatu ila Allahi ta'ala, ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili pindi unapoingia katika mwezi wa Dhulhijja yale ambayo kwamba utayafanya katika mwezi wa Dhulhijja unafanya kwa roho ambayo kwamba imesafishika, unafanya kwa roho ambayo kwamba imekuwa ni nyeupe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafanya ikiwa sahifa yako ni nyeupe. Umemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, umetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako, ili pindi unapoingia katika haya masiku 10 iwe ibada kwako wewe ni rahisi kufanya, da'wa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku iwe ni rahisi kufanya. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba twafaa tulifanye kabla ya kuingia katika haya masiku 10 ni kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutubie, ni kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Jambo la pili ni al-istidadu ama at-takhtitu, ni kupanga haya masiku 10 nitayatumia vipi, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 nitafanya yapi ambayo kwamba yataniongezea katika mizani ya hasanati zangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile tunavyopanga siku ya Idi, kichinjo utakitoa wapi, nguo za Idi utazitoa wapi, na mambo ya nyumbani utayatayarisha vipi. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka vile vile tujitayarishe katika haya masiku 10 ambayo kwamba ndiyo afdalu ayami dunya, tuweze kuyapatiliza. Uwe na wakati ambapo kwamba utasoma Qur'ani, uwe na wakati ambapo kwamba utaleta dhikrullah, uwe na wakati ambapo kwamba utamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini haya yote hayatopatikana bila kuwa na istidad, bila kuwa na mipangilio. Ikiwa hatuna mipangilio, mambo yetu yataharibika, kama vile yanavyoharibika mambo yetu ya kidunia na mambo yetu ya kidini yataharibika, kwa sababu hatuna mipango, hatuna takhtit katika mambo yetu. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala al-jihadu fi sabilillah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba ma min ayami, hakuna masiku, al-amalu salih, matendo yenye kusilihi kufanywa, amali ambayo kwamba ni njema, ahabu ila Allahi, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko haya masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, je ya Rasulullah, tukienda tukipigana jihad, je haitokuwa imeshinda hizi amali zetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu haishindi amali njema katika haya masiku 10. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' bidhalika min shay'in, isipokuwa mtu ametoka yeye na mali yake, mali yake yakaenda yakataifika katika vita na yeye akauawa katika vita. Mtu kama huyu atakuwa amemshinda yule mwenye kufanya amali njema katika haya masiku 10. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba wewe mwenye kusoma Qur'ani katika haya masiku 10, wewe mwenye kufunga katika haya masiku 10, wewe mwenye kutoa sadaka katika haya masiku 10, na wewe mwenye kufanya jema lolote katika haya masiku 10, ujue ya kwamba amali unayoifanya inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anailipa maradufu, kwa sababu ni katika masiku ambayo kwamba ni matakatifu. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Waislamu tuhimizane katika kufanya mema katika haya masiku 10. Tuwe saa zote twakumbushana kufanya amali njema katika haya masiku 10. Mwenye kuweza kufunga afunge, mwenye kuweza kuswali aswali, mwenye kuweza kusoma Qur'ani asome, madamu ni amali salih, madamu ni amali njema, madamu ni amali nzuri. Hunu ni wakati wetu sisi kuwa na mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wetu sisi kuwaombea ndugu zetu ambao kwamba wako katika viwanja vya Gaza, watu ambao kwamba wanadhulumiwa, watu ambao kwamba wanadharauliwa, watu ambao kwamba wanauawa. Ni muda wetu sisi kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awatoe katika dhiki kama ile, Mwenyezi Mungu awatoe katika shida kama ile. Na mimi na wewe tunao shida zetu, mimi na wewe tunao mahitaji yetu, mimi na wewe tunayo malengo yetu. Basi katika haya masiku 10 tujibidiishe, walau kwa hizi siku 10 tusimame usiku, tujibidiishe walau kwa hizi siku 10 tuhitimu Al-Qur'anul Karim, walau kwa hizi siku 10 tufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuingie katika kundi ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, haya masiku 10 ya Dhulhijja ni masiku ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni masiku ya kuwa karibu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani tulifanya bidii tukawa karibu na Mwenyezi Mungu, ikaingia Shawwal tukapoteza network, ikaingia Dhulqa'da tukapoteza network. Sasa tuko katika Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia opportunity nyingine, waja wake tuwe karibu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, maudhui ya pili Ni masala ambayo kwamba yanafungamana na muandamo wa mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anatuambia, wayasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhutubu Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Muhammad, wayasalunaka 'anil ahilla, masahaba wako wanakuuliza kuhusu mwezi mwandamo, wanakuuliza kuhusu masala yanayofungamana na mwezi. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama inavyoeleza vitabu vya tafsir, ni kwamba walifuatwa na Mayahudi. Wanawaambia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu muulizeni mtume wenu kuhusu masala ya mwezi. Mbona leo ni kidogo, kesho ni mkubwa mkubwa mkubwa, mara unapungua unapungua unapungua, unakuwa mdogo, alafu unakuwa mkubwa, na cycle inaendelea. Masahaba wakaenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayasalunaka anil ahilla, masahaba watakuuliza ewe Muhammad kuhusu miezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie hawa masahaba wako miezi ni kwa sababu ya nyakati, miezi ni kwa sababu watu wajue taimu zao. Na ukiangalia katika tafasir utakuta ya kwamba ili watu wajue siku zao za eda, ili watu wajue masala ya talaka, ili watu wajue masala ya kusafiri, ili watu wajue masala ya kupanda milima, ya kupanda mimea, ili watu wajue masala ya kufunga, ili watu wajue masala ya kufungua. Qul hiya mawaqitu linnas, waambie ewe Muhammad ya kwamba miezi ni ili iwasaidie watu kujua nyakati zao. Hunu mwezi umewekwa ili watu wajue nyakati zao. Ndipo iko mwezi mwandamo, iko mwezi full moon tarehe 14 na 15, alafu mwezi unapungua mpaka tarehe 28, 28 na 29 mwezi unazaliwa, imma uandame tarehe 29 ama uandame tarehe 30. Kwa hivyo mwezi kazi yake ni kutupatia sisi time, ni ili sisi tujue time zetu, na kila mmoja ana taimu yake tofauti, na hili ni jambo ambalo kwamba halipingiki. Kila mmoja mwezi kwake yeye unaandama tofauti na mwingine. Mwezi unaandama kwake yeye tofauti na mwingine. Jana sisi katika mji wa Mombasa, mwezi ulizama kabla ya jua. Mwezi ulizama kabla ya jua. Walioko juu ya ikweta, Masri, Saudia na walioko juu, mwezi ulizama baada ya jua kwa dakika 10. Na sisi na Saudia ni time moja. Saa hizi ni saa 7 kasorobo, kule vile vile ni saa 7 kasorobo. Lakini mwezi kwetu jana ulizama kabla ya jua, kwao ulizama baada ya jua. Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Na ukiwauliza wavuvi walokwenda baharini jana usiku, waulize, je, mwezi uliandama? Atakujibu la, kwa sababu ule mwezi na bahari inaenda sambamba. Mwezi ukiandama, bahari itakujulisha ya kwamba mwezi Umeandama. Kwa hivyo wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, ili sisi tujue taimu zetu, na lazima tutukubali ya kwamba taimu zinatofautiana, miandamo inatofautiana, hatuwezi kuwa sawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Dhulhijja anatuambia idha halla hilalu Dhulhijja, pindi utakapoandama mwezi wa Dhulhijja. Katika hadithi nyingine anatuambia idha raaitum hilala Dhulhijja, pindi mutakapoona mwezi wa Dhulhijja. Ramadhani sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Ramadhani tumeambiwa tuangalie mwezi, Dhulhijja tumeambiwa tuangalie mwezi. Lakini maal asafi shadid utakuta sisi Waislamu baadhi yetu atakwambia Ramadhani na miezi 11 mingine ruhusa uangalie mwezi wako, lakini Dhulhijja tarehe ina shift inaenda Makka, ikimalizika manasikul haji tarehe ina shift inarudi Mombasa. Ni maneno ambayo kwamba hakuna katika fiqh. Iko wapi katika fiqhi? 11 months angalia mwezi wako, 1 month usiangalie mwezi wako, alafu baada ya huo mwezi urudi katika tarehe zenu. Iko wapi katika fiqh? Masala haya yako wapi katika fiqh? Ya kwamba miezi mingine angalieni kwenu, lakini mwezi wa Dhulhijja musiangalie kwenu. Hizi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam tutaziweka wapi? Ama hii ni hadithi ambayo kwamba inasema idha raaitum hilala Dhulhijja. Hii ni hadithi ni makhsus kwa watu wa Makka peke yake, sisi wengine haituhusu. Ama hunu mwezi wa Dhulhijja wamewekewa watu walioko Saudia wao peke yao waangalie. Hizi hadithi za kuangalia mwezi wamewekewa wao, sisi Waislamu tuko excluded. Kama hauko kule huna ruhusa ya kuangalia mwezi. Iko wapi katika fiqhi? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, sisi kama Waislamu na muongozo alouacha Mtume, idha raaitum, pindi mutakapouona, kwa sababu Mayahudi wanayo kalenda yao. Hawa Mayahudi wana kalenda yao, Hebrew calendar. Na Hebrew calendar vile vile wanatumia mwezi kutoka mwezi fulani mpaka mwezi mwingine. Hebrew calendar, kalenda ya Mayahudi wanatumia mwezi, lakini wao wanatumia kuzaliwa mwezi. Sisi Waislamu tunatumia kuona mwezi. Mayahudi wanatumia kuzaliwa mwezi. Jana mwezi ulizaliwa saa 9 na dakika 38 alasiri. Jana mwezi ulizaliwa saa 9 na dakika 38 alasiri. Ili mwezi uonekane na jicho inahitaji masaa 15 na dakika 33 baada ya mwezi kuzaliwa. Na ili ionekane na telescope inahitaji masaa 12 baada ya mwezi kuzaliwa. Sasa jana mwezi umezaliwa saa 9 na dakika 38, mpaka magharibi ni masaa 3:30. Huu mwezi umeweza kuonekana kweli kwa jicho na telescope? Abu Dhabi jana waliketi kuanzia saa 4:30 asubuhi, wamedeploy the most recent technology ya kuangalia mwezi na the most advanced camera ya kuangalia mwezi. Baina al-maghrib na mwezi kutua ilikuwa ni dakika 12. Wamepiga picha 200 ya sehemu ambayo kwamba mwezi utazama, hawakuona mwezi, kwa sababu ilmu inakataa.
Na sisi Waislamu tunaangalia mwezi, hatuangalii mwezi kuzaliwa, tunaangalia mwezi kuonekana. Jana katika kalenda ya Kiyahudi ilikuwa ni tarehe 29 Ayar, na leo ni tarehe 1 Nivan katika kalenda za Kiyahudi. Wao wanatumia kuzaliwa mwezi na Uislamu unatumia kuangalia mwezi. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, kuangalia mwezi haiondoki na teknoloji, kuangalia mwezi haiondoki na hesabu. Madamu ni tarehe 29, tutokeni tuangalie mwezi. Tukiuona siku ya pili ni tarehe 1, tusipouona tukamilisheni siku ya tatu ni tarehe 30. Na hakuna masala ya kwamba hunu mwezi ni mkubwa, hunu mwezi ni mdogo. Haya ni masala yetu ya barazani. Manake utakuta mwezi ukiandama, utasikia watu wanakuambia mwezi wa jana, mwezi wa juzi. Mambo haya yalitokea zama hizo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitoka masahaba wanaenda umra, wakafika mahala wakaona mwezi. Walipoona mwezi wakaanza kushindana kama vile sisi tunavyoshindana. Mmoja akasema huwa ibnu lailataini, ule mwezi wa siku mbili. Mwingine akasema huwa ibnu thalathin, ule mwezi ni wa siku tatu. Sisi twashindana wa jana, hawa wasema wajuzi kamwe ule mwezi. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yao mbele wakakutana na Ibnu Abbas, wakamweleza ushindani wao wa jana wa juzi. Ibnu Abbas akawauliza suala, mumeuona lini hunu mwezi? Mumeuona lini? Wale wakamjibu tumeuona siku kadhaa. Ibnu Abbas akawaambia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha maddahu lirru'yati fahuwa lilailatin ra'aytumuh, Mwenyezi Mungu ameukunjua, ameufanya mkubwa ule mwezi ili mupate kuona. Fahuwa lilailatin ra'aytumuh, huo mwezi ni wa ile siku muloona mwezi, hakuna mwezi wa jana. Kama haukuona mwezi jana, umeonekana leo, hunu mwezi ni wa leo. Hakuna masala ule mwezi mkubwa onekana waja. Masahaba iliwapitia jambo kama hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza mjadala, inna Allaha maddahu lirru'ya fahuwa lilailatin ra'aytumuh. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.